أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Nukta tunayoendelea nayo baada ya kuzungumza mengi kabla ya kuoa ni vipi itaendeshwa nyumba ya ndoa. Na wengi kati yetu sisi wanafikra kwamba nyumba ya ndoa huendeshwa kwa haki na majukumu, kwa maana zile zinazoitwa hukukun, haki za mume moja, mbili, tatu zinazoelezwa na sharia, na haki za mke, na majukumu ya mume na majukumu ya mke. Lakini mtazamo wa Qur'ani, nyumba kabla ya haki, kabla ya majukumu, yabuniwa juu ya msingi wa mahaba na rahma. Mume na mke wakifaulu katika ziungo hizi ziwili, basi haki na majukumu hapo yatakuwa ni rahisi. Lakini nyumba ikifeli katika masala ya mawadda na rahma, hakuna haki wala majukumu zitafanya kazi. Kwa sababu mfano wa mahaba ni mfano wa smiti tulioelezayana, inaunganisha ziungo kukapatikana nyumba. Na nyumba ama bloki, zuma, mtanga ambao hauna kiungo cha smiti ni mrundiko wa majiwe pale, mtanga pale, chuma pale, lakini hakuna mafungamano aina yoyote inayofungamanisha zitu zile kukaweza kuundwa kitu chaitwa nyumba. Haya ni mahaba ambayo niliyazungumza yana kwa urefu. Kafika kwenye wakati kwamba ni zitu gani hujenga mahaba na ni zitu gani katika nyumba ya ndoa huvunda mahaba. Tukanena kwamba mambo madogo lakini ni makubwa. Katika macho yetu sisi twayaona hayana uzito wowote, lakini yana dauri kubwa katika kujenga ama kuvunda mahaba. Kitu cha kwanza tukakigusia jana ni masala ya usafi kati ya mume na mke, ambacho ni kiungo muhimu kinachochangia katika kujenga mahaba. Kitu cha pili ni kuyadhihirisha mahaba. Kuyadhihirisha mahaba. Tunaporudia hadithi kadha wa kadha za Kiislamu, licha kuangalia masala ya mume na mke, Waislamu katika kupendana wao kwa wao, hadithi amepokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akinena kwamba idha ahbabta akhan fillahi fa akhbirhu bidhalika, pindi unapompenda ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwambie.
Mwambie mimi nakupenda, yani mdhihirishie mahaba yako, usibaki nayo ndani ya moyo wako, yadhihirishe. Katika hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, qaulu rajuli lilmar'a inni uhibbuka au inni uhibbuki la yadhhabu min qalbiha abadan. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia neno la mume kumwambia mkewe inni uhibbuki, yani mimi nakupenda. Mtume atuambia neno dogo utaliona kulitamka kwenye ulimi, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia la yadhhabu min qalbiha abada, haliondoki kwenye moyo wake. Yani ile athari ya neno lile ambalo litabaki katika moyo wa mwanamke haliko kwa muda wa kulinena, ni nukta kulinena. Utendakazi wake na athari zake utaendelea kwa muda mrefu sana. Hii yote yatuonesha nini? Umuhimu katika kuyalea mapenzi ndani ya ndoa na kutafuta vitu za kukuza ni kumwambia mwanamume akamwambia mwanamke na mwanamke akamwambia mwanamume. Yaani kwa lugha nyingine ni maneno tamu, maneno ya kuvutia, maneno ambayo saa zote itakuwa yaiamsha ile hisia ya mahaba na yaifanya isilale, kama nilivyozungumza yana, isipitiwe na wakati. Kuna mambo mingi. Sheikh Hussein Mudahiri, mmoja katika wahadhiri wakubwa Irani, ana mihadhara karibu 25 24 mfululizo wa mihadhara kuhusu ndoa. Mihadhara ile kisha imekuja kukusanywa, ikatolewa kwenye lugha ya maneno, ikatiwa kwenye lugha ya uandishi. Sasa hivi kuna kitabu haswa kimeandikwa chaitwa Akhlaqiyatul Alaqati Zawjiyya, maadili ya mafungamano ya ndoa. Katika kukizungumza kiungo cha mahaba na vipi kitakuzwa, sema ni namna, na kama nilivyonena yana, mambo haya hayafundishiki, ni fani, ni namna ule mume na mke watakavyokuyayua yale mapenzi yao wakayadhihirisha. Na katika kudhihirisha kuna sampuli nyingi ya kudhihirisha mapenzi. Moja ni hii amezotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiana inni uhibbuka. Lakini haimaanishi kutoka hapa ukawa wewe kila ukiingia nyumbani ukitoka umwambia inni uhibbuki, inni uhibbuki. Mara nyingine lile neno pia huenda likawatambaa likachosha. Ni maneno ambayo yatadhihirisha mahaba na sampuli ya kuyasuka na sampuli ya kuyatoa na sampuli ya kumwambia. Hili ni fani na namna ya kutanawa. Tutakuwa katika matatizo ya ndoa inshallah, katika fasli ya matatizo ya ndoa. Hata safari moja nimewahi kuizungumza juma, tatizo la rataba, kudumu na mtindo mmoja, ndio moja katika matatizo ya ndoa, kama anavyozungumza Said Muhammad Hussein Fadlullah katika kitabu chake pia cha masala ya ndoa, anena matatizo makubwa katika ndoa ni rataba. Rataba ni kushuka, ukiamka asubuhi mahamri na chai, ukisikilia mchana mbali na nyama, ukisikilia usiku ni chapati na maharagwe. Siku ya pili ukiamka asubuhi ni nini? Mahamri na chai. Ukiamtana mbali na nyama, ukisikilia usiku ni nini? Chapati na maharagwe. Ukiamka namna hiyo mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, mwaka, miaka miwili, itafika wakati ukikiona kile chakula utakifanya nini? Utakishikia pua. Tabia ya mwanadamu huchoshwa na mtindo mmoja wa kudumu. Sasa katika uhodari wa mume na mke ni kujua kutafannan na kutanawa, kuyayua yale maisha ya ndoa ambayo wayaishi vipi, kila baada ya muda yatabadilishwa. Leo wewe taona watu wenye uwezo pengine Idi yao sasa yao pengine mpira mwiti tiati, mpira mwiti umetandikwa tiati, lakini kwa sababu idi yao na nyumba ile nini yake, mandhari yake, decoration yake imeonekana ni ile ile. Leo utaona watu badilisha, watatoa mipira, watabadilisha pengine kochi yao walikuwa lile kubwa limewekwa upande huno, yale matoto yamewekwa upande ule, kutabadilishwa, ile setting ya makochi ile tutawekwa kwa upande ule. Ili ni kutaka mwanadamu apenda kutanawa, kubadilisha sampuli. Kwa hivyo ni vipi wataweza kuabir mahaba yao? Msingi ni idharu almawadda. Katika chombo kinachochangia kukuza mahaba ni kuyadhihirisha, kumwambia inni uhibbuki, na kupenda, na maneno mengi ambayo yako ya kuambiana kwa kiasi. Kwa kiasi. Kurudi katika fiqh ya Kiislamu, fuhush ni haramu. Kwa Uislamu fuhush ni haramu, yani matusi mabaya ya kutaja tupu, ya kutaja vitendo zichafu ni haramu watu kuzungumza. Lakini ukiangalia ulamai wa Kiislamu wamefanya istithna, sema alfuhshu haramun illa baina zawji wazauja, isipokuwa baina ya mume na mke. Waweza wakazungumza, taban si kutukanana, waweza wakazungumza lugha za kimapenzi na kutaja mambo ambayo hata kama mengine Uislamu wakataa watu kuambiana maneno yale, watu wa kawaida. Lakini baina ya mume na mke kumewapwa hali pana, wawe huru katika kufanya nini? Kuabir hisia zao na kueleza yale mapenzi yao. Tatu, katika mambo ambayo yachangia kujenga mahaba na kuzidisha, mbali na usafi, kujieleza, ni mambo madogo nimenena haya, lakini yana athari kubwa. Ni masala ya zawadi, hususan kwa mwanamume kumpekea mkewe. Hadithi nyingi ziko katika Uislamu zasisitiza ukirudi nyumbani kuangata kitu mkononi kwa kadri ya uwezo kwa familia yako, sawa sawa ikiwa ni mkeo, sawa sawa ikiwa ni vijana zako. Na ukizifuatilia hadithi hizi utaziona kwamba zafungamanisha tendo hili la kutukua kitu mkoni kama zawadi kupeka nyumbani, kwamba lina dauri kubwa katika kukuza mafungamano na mahaba na mshikamano katika ile familia, hata kama ni kitu kitoto. Hata kwa kijana, ukirudi nyumbani usikose paramandi mkononi, hata kama ni kitu cha shilingi. Mara nyingine kina thamani kwa kijana hata kushinda pesa unazompa. Na mtu anaweza kutoka nyumbani akampa kijana chake shilingi 20, akampa mane shilingi 30, pengine akampa mane mpaka shilingi 100. Athari ya shilingi 100 kwa mtoto hailingani na athari ya kitu hata kama thamani yake ni shilingi ngapi? 5, katika mahaba na katika mafungamano hailingani. Pengine shilingi 100 ina athari mbaya kwa ule mtoto. Pengine unapotoka wewe ukaona wampenda sana mwana, ukachukua shilingi 100 ukampa, ukachukua shilingi 200 ukampa, shilingi 100 zile zaweza kumuharibu na zaweza kumletea matatizo. Lakini unaporudi nyumbani ikawa mfukoni umeangata kitu kitoto, bari chochote, au umemnunulia ni kigari cha kutezea, wakati unapompokea, hala wewe jaribu kupima siku utakapokuingia nyumbani, toa pesa umkabidhi, na siku utakapokuingia nyumbani toa kitu umpe umemnunulia, kisha uangalie reaction ya ule kijana, radatul fi'li yake kwako, kati ya vitu zile ziwili, ipi itakuwa ina matunda zaidi? Hii ni kwa kijana, na vile vile kwa mwanamke. Tunu ina dauri kubwa.
Uislamu umetuambia licha masala ya mume na mke, hata katika maisha yetu ya kawaida sisi sote. Hadithi tunayoisoma pia kutoka tukiwa madrasa leo nena tahadu tahabu. Angalia yale mafungamano. Tahadu tahabu, peanani hidaya. Tahadu ni fi'li ya tahada, imetokana na hadia. Tahadu, peanani hidaya, peanani zawadi. Tahabu, mutapendana. Wewe utauliza kuna alaka gani, kuna mafungamano gani kati ya kupeana zawadi na kupendana? Ni kwa maana Uislamu yaangalia masala ya hadia ni chombo cha kuunda mahaba. Kama sitaki pengine wanaambia Uislamu hauamini mahaba ya kimaterial, ya kimadi, lakini yaundwe mahaba kupitiana, kwa maana kumpenda kupao sokupa usimpende. La, tahadu nzitu zidogo zidogo, sio masala ya kutengezwa mahaba kwa kuyanunua kwa senti. Sifahamike sampuli hili, mahaba huwezi kuyanunua kwa senti, kwa maana mwana utaanza kugawanya senti ili watu wakupende. La, masala hayako hapo. Masala ya kufanya vitu vidogo zidogo, kama vile leo katika mila zetu na dasturi zetu, pale kumepikwa, japokuwa ni maskini ni nini, ni tambi ni nini, zikatiwa kibakulini zikapekwa jiranini. Hatuzanyiani mahaba pale, wala hatutaki kununua mahaba. Ni kukuza yale mafungamano ya kiujirani, mafungamano ya kiundugu, na kutaka kufungua zile kanawati za mahaba. Tahadu tahabu ipo hapa. Kwa hivyo masala ya zawadi kutoka kwa mwanamume kumpekea mkewe kama tunu ina dauri kubwa katika moyo wa mwanamke, na yawata athari kubwa katika masala ya kuyachemsha mapenzi na yasilale, yaendelee. Taban, narudia pale pale, nasema masala ya kuendesha kwenye ndoa si masala hunenwa kila mtu akatukua akaenda katekeleza. Ni masala nimewambia ni elimu, si fani. Ni fani si elimu. Kila mmoja huwa ataka ajue nyumba yake iko vipi na vipi ataziadapt zile zitu, wala usiende ukafanya ni kama kasuku manini ukatukua zitu, na ukitoka hapo umeshuka langoni unataka kununua zitu, mko kila siku ingia na mifuko na uchumi wako haukukubali na nini. La, ni kujua namna ya kwenda nazo na kujua namna ya kugawanya muda. Yaani ukaiona ile jau imeanza kulala, imeanza kurelax, ukatafuta ndia ya kuifanya nini, kuiharik, ili saa zote mahaba yawe moto pale ndani ya nyumba. Hizi ni vitu vitatu kama mfano nitatosheka nazo katika sampuli ya kuyakuza mahaba ndani ya nyumba, na mambo ni mengi katika miamala ya ndani ya nyumba. Vile vile mahaba yana afa, kama tulivyoziona vitu za kujenga mahaba. Watu waweza kuoana wakawa wapendana tusa mipaka zaidi ya mahaba ya Leila Majnuni, lakini ukaya ukastaajabu mahaba yale yalivyokuwa makubwa, baada ya muda ukaiona nyumba imekuwa baridi, baada ya muda ukaiona nyumba imekosa ule uchangamfu wa kimahaba, na pengine imeanza na matatizo na migongano. Ukajiuliza mahaba yale yamekwenda wapi na ilikuwaje yakapotea? Ni mambo ya kujaliwa ama kuna sababu za kimsingi ambazo wao wenyewe pengine hawakuziona, wamekwenda kuvunda kitu cha thamani walichonacho bila ya kujua, bila ya kutambua. Hizi ndio tunataka kuzungumza, tunaita afatul mahaba, maafa yanayoharibu mahaba katika majumba. Na zitu zinazovunda ni zipi? Bila shaka tabia mbovu. Na nikizungumza tabia mbovu, nazizungumza tabia mbovu si kwa jumla, tabia mbovu katika miamala ya nyumba kati ya mume na mke ni kitu ambacho Chaharibu sana mahaba. Leo mtu aweza kumuona mwanamke au mwanamke akamwona mwanamume pengine kupitia shakhsia yake, sura zake na nini, akampenda, na pengine huwa kuna zile zikao za bandia. Kwa hiyo mahala pa matata sana ni hapa palipo, na especially kwa wanaume. Wanaume wana tabia ya kuvaa shakhsia ambayo si yao, hususa katika mikutano ya kwanza. Ingawa leo ulimwengu unaweza kunena ni huku na huku, mara nyingi barobaro na banati katika zile steji za kwanza za kuyuana, huwa kila mtu akijaribu kudhihiri kwa shakhsia ambayo sio yake, na huwa akitaka siku zile kuijaribu kuionesha yeye ni mkarimu wa kupita kiasi, yeye ni mdhalilifu wa kupita kiasi, uko tayari hata kumwangatia ziatu, uko tayari kudhihiri. Na pengine upande wa pili ukaya ukaiona shakhsia ile ukabuni kwamba huyu mimi nikipata mume kama huyu mimi nimeshafika katika dunia kama hiyo. Maanake siku za kwanza huwa pengine ukinyoshewa na mkono upeka mkono mfukoni ukitoa, sababu uko katika ile hali ya kuundaunga simandia jamaa, uko katika ile wataka kivovote yawe siku zile. Kisha baada ya muda kukiketiwa, huenda kila mmoja akamuyua mwende kwa shakhsia yake ya kihakika ni ipi. Sasa mara nyingi ikija ikigunduka kwamba kuna akhlaqi mbovu ambazo pengine zimeisita wakati ule chini ya pazia ya shakhsia ya bandia iliyovaliwa, ndipo pale unapoona mahaba huya yakaporomoka kama jumba lilopigwa bomu likashuka papa kati. Akhlaq ni muhimu sana katika matangamano, na akhlaq za dhihiri katika sampuli nyingi. Ulimi mchafu. Min alasaf, baadhi yetu utamsikia mtu huzungumza na mwane au mtu huzungumza na mkewe, utafikiri sijui huzungumza na adui yake. Ama mwanamke huzungumza na mumewe, ukiangalia makombora yanayotoka kwenye ulimi ya kata maini. Vipi watarajia mti wa mahaba utakuwa penye ndimi sampuli hizi za subabu, za kutukanana, maneno machafu, kuambiana maneno ya kujuruhiana saa zote, kukashifiana, kutoleana aibu mume na mke? Watarajia mahaba yatakuwa kwenye mazingira gani hapo ndani ya hiyo nyumba? Katika baadhi ya riwaya tusikize hii hadithi. Al-Imam Sadiq alayhi salam alikuwa na rafiki yake mmoja, asema alikuwa si rahisi kumuona hutembea bila ya hoyo. Ile walipokuwa wameshikana sana, mara nyingi wako pamoja. Huyu bwana alikuwa kidogo ni mtu ana uwezo. Hiyo wamefuatana na Imamu Sadiq kumtukuzie mtumishi wake ama mtumwa wake kijana barobaro. Wakitembea upenda amfuate nyuma, akamwamkua, akawa na haja akamwamkua mara ya kwanza. Yule kijana katika kutembea pengine alishughulishwa na yambo, akasimama akawa mbali na bwanake kiasi alipoanza kumwamkua hakumsikia. Mara ya pili, mara ya tatu hakusikia. Ndio bwana sikampanda, akazunguka mara ya nne akapiga yowe, ule akasikia, akaitika. Alipoitika mara ya nne akamwambia, yabna alfa'ila aina kunta, e kijana cha mwanamke mzinifu. Ndio maana yabna alfa'ila, au kwa lugha zetu ambazo tunaweza kuzitumia sisi kwapi mwana haramu, huwa tukinena namna ile, huwa ndio hiyo maana yake. Yabna alfa'ila, e kijana cha mwanamke mzinifu, aina kunta, ulikuwa wapi? Rawi asema al-Imamu Sadiq alayhi salam aliinua mikono yake miwili akapiga kwenye kichwa. Aliinua mikono miwili akapiga kwenye uso wake pa. Kisha akanena subhanallah, utakatifu wa mawi kwa Mwenyezi Mungu. Atakdhifu ummahu, wewe wamsingizia mamake kwamba ni mzinifu.
Yaani wewe waliona ni jambo dogo ile umelinena wewe, lakini tayari wewe ushamtukania mamake na umemfanya mamake ni mzinifu, na kisharia yatakikana uthibitishe sasa. Na ukishindwa kuthibitisha ni mbati, wapigwa haddul qadhfi. Sasa pigwa hadi ya qadhfi, amwambia atakdhifu ummahu, subhanallah, faqad kuntu ara laka wara'an, mimi nilikuwa nikiona kulingana na shakhsia yako wewe ni mtu ambaye una takwa, ni mtu nini, na ndio kaamua kusuhubiana na wewe, lakini mimi na wewe basi leo. Qad kuntu ara laka wara'an fa idha laysa fika wara', mimi nikidhani kwamba wewe unakuitunga katika mambo ya dini, kumbe huna kuitunga katika mambo ya dini. Ule bwana aliposikia maneno haya kutoka kwa Imamu Sadiq akaanza kubabaika, akamwambia ju'iltu fidaka. Haya maneno ya Kiarabu hunenwa mara nyingi kwamba mimi niko tayari nafsi yangu kuitoa fidia kwako wewe ya Imamu Sadiq, tafadhali usiniepuke. Ju'iltu fidaka, mimi sikunena maneno haya isipokuwa tu unajua inna ummahu sindiyatun mushrika. Imam Sadiq, usifanye dhiki, umamake si Muislamu na si Mwarabu huyu. Sindia ni katika makabila yani madhaifu, yani manyonge, kwamba la huyu ni kabila dhaifu, kisha si Muislamu kama huyu ni mushriki. Imam Sadiq akamzungukia akamwambia, ama alimta anna likulli qaumin nikahan? Akamwambia hata kama ni kabila gani, hata kama si Muislamu, kwani hujui wewe kwamba kila dini na kila kaumu wana ndoa zao? Katika kila kaumu kuna ndoa, kuna na zina. Hata wasioamini Mungu wana sampuli ya kuoana, kiwa watazunguka moto, watafungana kamba, watafungana nyee, namna watakavyokufanyana. Lakini kila kaumu wana ndoa na kila kaumu wapambanua baina ya ndoa na nini na zina. Na Uislamu, yoyote alooana katika mila yake na dini yake kabla ya kuwa Muislamu, akiingia kwenye Uislamu, Uislamu waitambua ndoa ile. Na vijana wale waliozaliwa hawahukumiwi, vijana wale ni nani? Wanaharamu. Kwa hivyo Imamu amwambia isiwe sababu ati ya wewe kuwa huyu ni mushrik utaitukania. Hii ni hadithi nimependa kuitoa kama mfano, sitaki kutoka kwenye mada, lakini kisha hebu tuangalie namna sisi tunaposukuma kwenye ndimi zetu. Utamsikia mtu umekuwa mwane mwanaharamu, mwane wa kumzaa. Usikia umwambia wewe asa huyu nani? Wewe mwana haramu, ndio huko mwana haramu, ambapo pale pale wewe wamtuhumu mamake ama wamtuhumu babake. Sasa hizi lugha hizi chafu huenda zikatoka mpaka zikaingia kwenye mume na nani na mke. Ni katika tabia mbovu hizi zachangia kuvunda mahaba, kutupiana maneno machafu kati ya mume na mke, kupiga katika tabia mbovu. Taban, na mara nyingi tunaenda kupiga kwa kusudia mwanamume kumpiga mwanamke, na ikiwa kuna mwanamke kumpiga mumewe, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sana tunazungumzia huwa kuna ni mwanamume kumpiga mkewe. Ni tabia mbovu na ni madhambi, na watu wasiende kusoma Qur'ani kama ile aya wengine kutolea aya tu, lakini Qur'ani imekwambia wapigeni. Qur'ani imetuambia katika hatua za kuchukuliwa mwanamke kama hasikii, kuna hatua za kumgura kitandani, silale kitandani kwa siku kadhaa na yeye, ni katika hatua ya kumpunish mwanamke. Qur'ani imetaja katika masala ya kupiga. Sasa jamaa huitukua hii aya wakaenda wakakumanga kwa makono, lakini hawaisomi aya kwa uzuri, na wanazuoni wa Kiislamu wasemaje kuhusu hii aya, kisha hawarudii na hadithi na dalili nyingine zinazokataza vibaya mtu kumpiga mkewe. Mwanamke hapigwi.
Baadhi ya ulama katika fatwa zao kwamba kupigwa kwa utambaa wa leso, yani kwa maana ni kwa kadri ya kudhihirisha hasira zako kwa ule mwanamke. Lakini sikiza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asemaje kuhusu kumpiga mwanamke? Anena, fa ayu rajulin latama mraatahu latma, mwanamume yoyote atakayekujaribu kumpiga mke wake kofi, kofi haijafika kwenye ngumi wala teke, kofi. Amara Allahu azza wa jalla malikan khazina an-nar au khazina an-niran fayaltamuhu ala harri wajhihi 70 latma, badala yake atapigwa makofi 70 na malaika wa motoni siku ya Kiyama kulipwa kofi moya liloinuka kumpiga nani? Kumpiga mwanamke. Sikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha nini? Kwa hivyo hakuna ndoa ya kupigana, hakuna ndoa. Ni fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Ni watu wakishikana washikana kwa wema, na wakiatana waatana kwa wema. Yani katika kuoana twaoana kwa wema, na wakati wa kuwatana twawatana kwa wema. Hii ndio maana ya ndoa. Lakini si punda, si ng'ombe, utiana magambara, tutakupeana zizizini zinini, la, hakuna akhlaqi hizi. Kupiga si katika tabia za Muislamu wa kihakika, wala Muislamu anaojiheshimu yeye mwenyewe kwanza. Muislamu yoyote anaojiheshimu yeye ubinadamu wake na anaojiheshimu yeye Uislamu wake hawezi kumpiga mke wake. Mbali kwamba Muislamu anayemheshimu mkewe hawezi kumpiga, hata kama kumekosana kiasi gani, hata kama zita zimefika kiwango gani. Katika tabia mbovu sema ni kutukanana, maneno machafu, kupigana, kuaibishana na kutiana madoa. Maneno mume na mke ni libasi, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Na maana ya libasi tumenena ni nini? Stara, pambo, kinga, sio nguo ya kustiri, nguo ya kupamba, nguo ya kukinga na baridi ama na nini fulani. Kwa hivyo mume ni lazima awe stara, pambo, kinga kwa mkewe, na mke ni lazima awe stara, pambo, kinga kwa mkewe. Na stara haikubaliani na kuumbuana, haiendi na kuumbuana. Ikawa mume atamuumbua mkewe ama mke atamuumbua mumewe. Kwa kiasi Uislamu umemuona mtu, umemtoza thamani kiasi kikubwa sana mtu anaokaa mabarazani au na rafiki yake au akawa atayazungumza mambo anayoyafanya yeye na mkewe. Umemzingatia kama hayawani, kama hayawani. Ya watu kenda lile analolifanya nyumbani yeye na mke wake, wakati akiketi mbee ya akaona ni fakhri pengine kutaka kujieleza, ni makosa sana. Au mwanamke akaenda akamzungumza mumewe au mambo anayoyafanya mbele ya wanawake wendani wake, kwa sababu mara nyingi katika kuyazungumza yale huwa kuna sampuli za kuumbuana, na hii ndiyo sasa inakuja kwa maana ya intiqas, kumuumbua mtu, ule ni kadhaa, ule hana maana, kutoka kiwa katika mambo ya kisiri au katika mambo ya kimaisha. Umestahimili, stahimili, huwezi, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Lakini mambo ya ndani ya nyumba si mambo ya kuwekewa baraza, kuzungumzwa, aibu zikatolewa nje, kisha ukatarajia kesho wewe umeenda mahala, uenda kupatanisha, uenda watu wataka kurudiana, kesho warudi wataka ati kupendana. Iko wapi ardhi ya kumea mahaba?
Ardhi ambayo imevundwa shakhsia ya apendwaye kwa kumuumbua, kwa kumdhihirisha aibu zake. Hizi ni vitu haziwezi kubakisha mahaba kabisa. Katika tabia mbovu ambazo zavunda mahaba ndani ya nyumba ni kujisikia, au kwa lugha ya Kiarabu ni al-ujubu. Katika tabia mbovu ambazo zimetukanwa sana na Uislamu, hii tabia huenda ikaingia katika nyumba ya ndoa, kawa kuna ujubu, kujisikia mimi, kwa ibara nyingine ile tunaoita al-anania, tabia ya nini? Ya umimi. Matatizo makubwa katika ndoa ni kutawali umimi na kuingia katika ndoa, mwanamume akaingia na fikra za umimi na mwanamke akaingia kwa fikra za umimi, na ikawa hakuna nafasi ya yeye. Hapa tutapata tabu. Katika mihadhara moja niliwahi kuzungumza, kilirushwa katika redio ya Nana Khadija alayha salam, mwandishi mmoja wa Kisuni, katika kuieleza ile ndoa ya Mtume na Nana Khadija, asema kitu ambacho kwamba kilimstaajabisha ni vile ulivyoyayuka umimi katika ile nyumba, kwa kiasi badala ya kwamba kila mtu kufikiria mimi kipi changu, kwanza kila mtu hufikiria mimi nimempa nini mwendani wangu. Allahumma salli ala Khadija akawa hufikiria zaidi kam a'tat, sio kam akhadhat. Ni kipi ametoa, na je hutosheka alichotoa? Hafikirii yeye mpaka sasa amepata nini kutoka kwa Mtume. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa naye yuwafikiria zaidi amempa nini Khadija mpaka sasa kuliko kufikiria ametukua nini kutoka kwa Khadija. Ule umimi ukakanyagiwa katika nyumba ya ndoa pale, basi tarajia mahaba ambayo hayavundiki hata kwa mashoka na mapanga. Lakini kunapodhihiri umimi, matatizo mengi yatarajiwa, kwa sababu hakuna kumkumbuka mwenzako. Mathalan sasa yao wanaume, mtu aweza kuwa yeye uketizie barazani hupigwa na upepo, hupumbaa, hatoki kuangata gunia, hatoki kufanya chochote, ameingia nyumbani tu kumechelewa kuwekwa chakula yule meza. Hakutaka kujua kwamba yule mwanamke pengine nyumbani ana vijana watatu wanne, huyaya peke yake wakati barazani. Hakutaka kujua kwamba ndani ya ile nyumba ule mama ana majukumu mangapi, anachungwa kitaka, na kijana atakumpeleka hospitali, na kijana atakumwangalia ametoka kwenda skuli, homework zimefanya. Wewe ukiingia hutaki kujua, wataka chakula kiwe kimewekwa, kwa sababu wewe umeweka tumbo lako, mimi nimekula nini, mwingine shauri zake. Ukasikia zita ndani ya nyumba, ukitoka sababu nini kimechelewa chakula. Lakini mwangalie Imam Ali alayhi salam, nasema muarikhina hakuwahi kupekwa kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama baba wa wote wawili, kwa sababu sisi tunapojua Imam Ali ameoa na Mtume na Fatima ni binti ya Mtume, kwa hivyo aliwaoza wote mwanawe. Hakukuwahi kupekwa kesi ya kuteta isipokuwa moya peke yake. Kesi moya peke yake ilibidi Imam Ali na Fatima waende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume aifanye nini? Aihukumu kesi ile. Kesi gani? Walikuwa hutetea kazi za nyumbani. Imam Ali ataka kufanya, Fatima hataki Imam Ali afanye, ataka afanye yeye. Imam Ali hataki Fatima afanye pweke, ataka kumsaidia, kwa sababu Imam Ali alikuja kuingia kwenye nyumba akaona kwamba Fatima hahitaji mtumishi, hana uwezo wa kumwekea mtumishi. Akamwambia, mpekee babako salamu. Mara nyingi huenda kwenye vita, hurudi na mateka, mateka akianao huwa awanya, na wewe akuangalia kama kijana mmoja kusaidia hapa nyumbani. Mtume akipekea salamu akaiza, akamwambia Fatima alayha salam, hawa wa watu wengine sio majumbani, wewe nimekupa tasbiha. Ndio ile ikaitwa tasbihatu Zahra.
Wewe nimekupa zile subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Hii ndio mtumishi wako atakusaidia kufanya kazi ndani ya nyumba. Mungu atakupa nguvu uweze kufanya hizo kazi ndani ya nyumba. Mpaka yule ikaitwa tasbihatu az-Zahra. Akashindikana kupatikana mtumishi. Imam Ali akamwambia basi tutagawanya, kwa sababu wewe una vijana wa yeye, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Zainab. Wewe wataka kupika, Fatima ataka kusaga unga, ataka kuandika mikate, ataka nini? Akamwambia sasa tutagawanyiana, wewe ukifanya hili mimi nitafanya hili. Kukatokea zita ndani ya nyumba, wakaenda kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima, wewe utaandika mkate na Imam Ali wewe utapiga deki. Kwa lugha za kikwetu yani, kwa ile imetumika neno taknis, yani wewe utafagia, wewe kazi yako utaiko safi nyumba, na Fatima kazi yako utafanya nini? Utapika. Mpaka kesi ikaenda ikaamuliwa kwamba kila mtu hako ni mimi, umimi, angalau umimi ulivyopotea. Haya yako kwenye majumba yetu sampuli hii, kukumbukiana. Mwanamume akamkumbukia mazito ya mkewe akamsaidia, na mwanamke pia akakumbuka. Maanake sitaki kuzungumza upande mmoja tu, tuangalie na upande wa pili. Mwanamke kuweza pia kumwangalia mumewe uwezo wake, au atoka kwenye zinganga gani nde, kazi azifanyazo, pengine uingizie magunia kutoka asubuhi mpaka magharibi, kuangata magunia. Ameingia licha kuambiwa neno, kumwambia mtundi ya kikombe pale nzita. Lakini mwanamke akaweza kufahamu mazingira haya na akaweza kujali machofu ya mumewe wakati anapotafuta riziki kuileta ndani ya nyumba. Ukakuta pengine ukilakiwa mlangoni umelakiwa na umimi, maneno kukaanda sasa ni kupangiwa listi ya mahitaji, wewe watoka kwenye kadhaa, wewe watoka kwenye, yani kwa kiasi ambacho mwanamke hawezi kufikiri mwenzangu uko hali gani. Mifano ni mingi, sitaki kuandama mifano, lakini hii yote yaitwa na nini? Na ujbu, ambayo yazaza tabia ya umimi, yazaza tabia ya kibri pia ujbu. Mimi manake Waswahili kwambia mkasi na mtungi haziwati kugongana, na nyumba zataka uhodari wake, kujua kutukuana, kujua kwamba huyu aliyoko juu sasa mimi niweko chini, ule mwenzake akiwa mwendani wangu uko juu mimi niweko chini, kuwa mpesi kukubali kosa, kuwa mpesi kuomba msamaha, si udhaifu, si udhaifu, ni kujua namna ya kuiendesha ile nyumba. Lakini ukija kibri, mimi muombee msamaha, kwani nani? Ama mimi ikiwa nitamwambia mke wangu bana nisamehe, itakuwa mtawali sasa, takubali wapi mimi? Pengine kosa dogo tu, umezoea kuingia nyumbani saa 4 usiku, umechelewa siku hiyo, umerudi saa 5, ukirudi nana ufuriene amea kitanda pale nani, yataka uhodari tu, wewe utapembeleza vipi? Bana msamehe, nilikuwa na kadha, utaambuka wapi? Lakini sharti kibri ukiweke wapi? Kando. Na huku kuna tabia mabarazani ya kutiana pampu, jamaa kufurushana siasa za pwiru. Wajua, nataka kuambia barobaro, usitukue mafundisho ya ndoa barazani. Chunga sana na mambo yanayozungumzwa mabarazani kati ya barobaro kwa barobaro katika masala ya wake na waume, mara nyingi hupotezana. Na waweza kumuona mtu mbele za watu umetoa kifua, mimi wangu anitezei mimi yao kalama kule nyumbani sivyo alivyo. Kwa hivyo ni masala si ya usimba. Usimba ni kwenye jihadi, usimba ni kwenye nini? Ni kwenye maisha. Pale pia kuna usimba, wako masimba wa uwanda ule, na ukiwaona usimba wao hawayaendeshi kimabavu, huyaendesha kwa nini? Kwa hikma na ulainifu. Wakati umenifungisa, lakini nilikuwa nataka kumaliza na kisa kimoja cha marhamu. Mungu amrahamu, watu tuko naye sasa hizi, wana saumu imemchosha, pengine amenyoka ulele hapa. Marhumu Ustadhi Mzee Mwenye, Allah yarhamu, Safari moja aliamkuliwa kuhukumu kesi ya mwanamume na mwanamke, na kwa bahati nzuri hawa walikuwa ni katika mamuhusu kinasaba. Kesi yenyewe ilikuwa mume ameoa mke wa pili. Sasa ule mwanamke habari ameipata, umewaka moto nyumbani. Sasa ulipowaka moto ule nyumbani, ikabidi fujo fujo fujo, akankuliwa yeye kwenda kuihukumu ile kesi, akawaweka wote wawili, ana mwanamke na kijana mwanamume. Kesi yake yote akamteremkia ule mwanamume, akamtukana, akamtukana, akamshambulia, mambo gani wewe ufanya haya tena, mimi leo mmekulazimisha ufanye nini? Utakwenda utamwacha yule mwanamke na utarudi na lazima muombe msamaha huyu mke wako na nini na nini. Sasa ule bwana akawa kila mzee akimteremkia yeye huona huyu hunimaliza mimi hapa, kujitetea, mimi siwezi, mimi siwati, mimi mzee kila namna amfumbia uito, amuoneshao kwamba mimi hukusaidia wewe, mpaka mwisho akamwambia, ewe mwangalie huyu, mimi hukusaidia wewe, usaidiki tu kwa mwenyewe shauri zako. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.